Kusikiliza moja kwa moja ni vizuri, lakini Mungu huwa anawatumia watu, na usipowaheshimu watu waliokupa hawezi kukuheshimu na wewe. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Hiki kitabu cha Kutoka kinamwelezea Musa. Musa alikuwa anachunga kondoo, alishakimbia Misri, yuko anachunga kondoo, si ndio? Anaanza kupewa maagizo na Mungu. Sijui kama tunaelewana. Ukisoma hapa utaona kwamba alikuwa anachunga, baadaye akaona kijiti kinawaka moto wala hakiteketei. Utaona mambo kama hayo. Lakini baadaye alipochukua hatua ya kumsogelea Mungu, Mungu akamwambia vua viatu, akaanza kumwelekeza. Mungu anavyojitambulisha sasa, anasema kwamba mimi ni Mungu wa baba zako, ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sijui kama tunaelewana. Na mimi leo hapa ninatarajia Mungu anapokuja kwangu ataniambia kwamba mimi ni Mungu wa Hezron Mwaliambi na ni Mungu wa kwako. Sijui kama tunaelewana, wana wa Mungu. Usiangalie ujana, usiangalie urefu, usiangalie kimo. Angalia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sawa? Kama ulikuwa umepunguza imani moyoni mwako, anza kuiongeza.